Ambazo nimekuwa nazo kwa sababu ya huduma, Bwana zikatimie, Bwana zikatimie, kila ndoto zangu zianze kutimia, ndoto za watoto wangu, ndoto za ndoa yangu, ndoa za mke wangu, hizo ndoto zianze kutimia. Kila yeyote aliyetamka kinyume, hiyo roho ya Petro, hiyo maneno ya Petro, nimekataa katika maisha yangu, nimekataa katika maisha yako. Bwana akaweze kuongoza, Bwana akaweze kuongoza, Bwana akaweze kutupigania kila madhabahu. Yesu, kila madhabahu. Yes. Ndoto zangu zikatimie, ndoto zangu zikatimie, ndoto ya watoto wangu. Oh, timiza maono, timiza maono, timiza maono kwa ajili ya watoto, timiza maono kwa sababu ya hii kanisa, timiza maono, timiza maono. Ulisema ya kwamba nikuite, ulisema nikuite, ulisema nikuite, lakini wachawi wanatungoja, wachawi wanatungoja, wachawi wanatungoja kwa sababu ya watoto wangu, kwa sababu ya kazi yangu, kwa sababu ya huduma zangu. Hao wachawi nimekataa, hao wachawi nimekataa, hao wachawi nimekataa. Mara ya kwanza nimewakataa, mara ya pili nimewakataa, mara ya tatu nimekataa, kila kifungo nimekataa, katika ndoa yako nimekataa. Kuna wanaume waliokamata ndoa na nyota za wake zao, wengine wakatumia, na kuna wanawake walikamata nyota za mabwana zao wakawaacha wakiteseka. Ndoto na maono za hiyo ndoa zikapotea kwa sababu ya mtu mmoja aliyetamka, aliyetamka. Ninakataa kila ndimi zinazonena kinyume, nimekataa kila ndimi zinazonena kinyume.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na wema na neema tele, umejawa na wema na neema tele, Bwana.
Kama sio Yesu, wachawi wangekuwa wametumaliza. Kama sio Yesu, waganga wangetumaliza. Kama sio Yesu, maadui wangetumeza. Kama sio Yesu, mchana wa leo sijui ningelikuwa wapi. Kama sio Yesu siku ya leo sijui ningelikuwa wapi. Kama sio Yesu siku ya leo sijui maisha yangu ingekuwa wapi. Kama sio Yesu siku ya leo sijui watoto wake wangekuwa wapi. Kama sio Yesu siku ya leo sijui kazi yako ingekuwa wapi. Kama sio Yesu siku ya leo sijui vile ambavyo tungeonekana. Kama sio Yesu siku ya leo wewe sijui wachawi walikuwa wametuandalia nini. Oh my God, Yesu akakupiganie, Yesu akakuokoe na mikono ya watu wabaya. Yesu atuokoe na mikono ya watu wabaya. Yesu atuokoe na ndimi za watu wabaya. Yesu akakusaidie wewe mpendwa, popote ambapo uliko unasikia ibada hii, popote ambapo uliko unasikia mtumishi vile ambavyo anakataa, wakuondolee, akuondolee. Yesu akuondolee, Yesu akuondolee, Yesu akuondolee, Yesu akuondolee kila laana zote.
Yesu amenituma kwako. Yesu amenituma kwako.
Anasema ya kwamba walio na masikio wakasikie kile Roho anaambia makanisa. Anasema ya kwamba walio na masikio wakasikie kile Roho ananena Bwana.
Nimekuwa hapa 3 weeks ago. Mimi kabla moto ianze kuchoma mashule, hata hao washirika wangu walikuwa hapa wakubwa, watakuambia I prophesy. Niliprophesy before, kawaambia naona moto. Hata peke nilikuwa na kanisa huko nyuma, kabla nitoke hapo niliwaambia naona moto. Ramsi niambia kulichomeka. Ramsi niambia huko nyuma kulichomeka. Karibu na kanisa ya Kingsway.
Niliwaambia, maana nilitabiri. Tena nimetabiri nikiwa kwa madhabahu. Tuombe muda wa wiki 3. Tuombe muda wa wiki 3. Kuna mkuu serikalini ataenda, na itakuwa vita tena Kenya, na itakuwa vita Kenya. Tukaweze kuombea nchi yetu ya Kenya, tukaweze kuomba Mungu azuilie maafa. Ndege angani kulipuka itakuwa ni tisho kubwa, itakuwa ni tisho kubwa. Naona Kenya kimwaga damu, tukaweze kuombea. Mimi si wale manabii anaongoja kitu itendeke, anasema, anaanza kusema nilisema. No, I tell you before. The Bible says in Amos 3:7, there is no anything that may happen before God tell his men prophets. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, watu walioitanishwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuniita mimi, nitashuka na kuponya nchi yao. Watakaponiita, kwanza ukanyenyekee. Today I put this message about evil tongues or evil deed. Those who were before us did. Mambo yao yasikupate, laana zao zitatupata. Kama kuna mwanaume alikuoa, kuna mwanamke ulioa, alipokupea watoto ama mlipopata watoto akakuacha, akakuambia hautapata mwingine kama mimi. Hizo ni ndimi za laana. Akasema ya kwamba hautapata mke kama mimi, akasema hautapata mume kama mimi. Maana alizungumza kinyume, alifunga maisha yako. Hizo ndimi ndio nimekuja kuvunja, kwa sababu Anania alikufa, vijana waliomzika, Safira anakuja anaambiwa hao waliozika bwana yako wanangoja wakuzike. There is no evil chain in your family that can occur again. Hakuna laana za kifamilia zitakazokupata wewe. Hakuna. Kama Anania alikufa, akufe. Safira ajipe shughuli. Kama mama yangu alikufa, alikufa. Wacha mimi nijipe shughuli, sitakufa. Chochote kilichoua mama yangu hakitaniua. Ndimi ya Petro ndio ilimaliza Anania. Tena ndimi ya Petro ndio inataka kumaliza Safira. Aliambia Anania, kwa nini umedanganya Roho Mtakatifu? Akaanguka chini. Tena Safira amekuja anamuuliza, kwa nini ulishikana na mzee wako kudanganya Roho? Tena naye anaanguka. Kwa jina la Yesu Kristo hautaanguka.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, mauti iliyoua shosho yako haitakupata.
Amen.
Mauti iliyoua kuka yako haitakupata.
Amen.
Mauti iliyopata mama yako haitakupata.
Amen.
Laana zilizopata mama yako hazitakupata.
Amen.
Kama mama yako hakuoleka, utaoleka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama mama yako hakutulia kwa ndoa moja, unaenda kutulia kwa ndoa moja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana kuna wanawake
Aliolewa akapata mtoto wa kwanza,
Akaenda kwa ndoa ya pili akapata mtoto wa pili, akaenda kwa ndoa ya tatu akapata watoto ambao ni wawili, akaenda ndoa ya nne akapata watoto wengine, baadaye akarudi kwao, baadaye akarudi kwao na watoto. Mama yako akazeeka bila kuoleka, lakini aliingia kwa ndoa na watoto. Ninavunja hizo laana kwako, ninakuvunja hizo laana kwako, ninakuvunja hizo laana kwako, laana za wazazi wako, laana ya generation hiyo, laana zilizowapata hazitakupata, hazitakupata, hazitakupata. Nimekataa kata kata kila laana
walizopitia hatutazipitia, hatutapitia. Kama wewe haukusoma, maana ili chance mama yako hakusoma na yeye hakupata uwezo wa kukusomesha wewe, watoto wako wakasome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watoto wako wasome wafike penye hukufika, yaani wapite penye hata hukunusia, maana kuna neema zinakuja, neema za Bwana zinakuja, neema za Bwana zinakuja, zikikuja zinakuja double double, baraka za Bwana zinakuja double double.
Amen. Amen.
Waganga wakachomeke, waganga wakachomeke, maadui wakaibike, maadui wakaibike,
maana hawatakuwa na kitu watakachokustaki nawe. Toa mtoto nje.
Amen.
Haleluya. Nataka nikaweze kunena na mtu ambaye ameingia katika ibada. Hii kanisa nilianza kwa hivi. Ramsi, tulikuwa na room ngapi? Huko nyuma tulikuwa na room ngapi? Alafu si mliongeza ya duka mbele? Zikakuwa ngapi? Tatu. Na vile tena tumeanza hapa, hatutamalizia tatu, tutakomboa nane. Tutakomboa nane.
Amen.
Maana najua kuna Mungu. Kuna washirika hata niliombea huko nyuma, wengine wameibwa, wengine najua vile wameenda. Ni shetani anang'ang'ana, sio wao wabaya, ni shetani aliwafunga. Kila ndimi zote za ibilisi nimezikataa.
Amen.
Kuanzia leo, wewe ambaye unayenitazama, kuanzia leo wewe ni nabii, wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuna neema ambayo iko ndani yako. Kuna kanisa ulikuwa ama ukatoka na pasta akanena kinyume. Kuna ndimi ambazo wachungaji wananenanga kinyume,
Hazitakupata katika jina la Yesu Kristo. Kila ndimi walizonena, awe ni mganga, awe ni mchawi, awe ni nabii, awe ni nani, hazitakupata.
Biblia ilisema asubuhi ya kwamba kwa sababu ulikuwa wa dhamana mbele za Mungu, Mungu hawezi kukuachilia.
Amen.
Mungu hata kuachilia. Mimi nimekaa muda mrefu nikitafakari jinsi ambavyo Mungu ni mkuu kwangu. Natafakari usiku na mchana, nakosa kitu ya kuambia Mungu. Kuna kijana ambaye inafaa kwenda matanga, imagine aliingia kwa nyumba akalala na akalala kabisa. Mimi ni nini nimefanya? Mimi hakuna kitu nimefanyia Mungu.
Nitalipa gharama, nitalipa gharama kwa kukuwa hai, kwa kukuwa hai, kwa kupumua kwangu, kwa kukula kwangu, nitalipa gharama za Bwana, nitalipa gharama hata kama watu wataongea nini, nitalipa gharama. Nataka nikaweze kulipa gharama.
Mungu amelipa uhai wa bure. Ni watu wangapi hospitali wanalipa oxygen? Pesa, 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 pesa. Enda Mama Lucy tu, hata kuenda mbali. Mama Lucy iko hapa 24. Uone watu vile ambavyo wanateseka, wamewekewa oxygen. Kuna watu kwa hospitali wanapitia hali ngumu, halafu Wakristo huwezi lipa gharama. Nasikia uchungu, nasikia uchungu kwa moyo wangu napoambia watu tuombe, hawataki kuomba. Unaambia watu, unalilia mioyo yao, hawako pamoja nami, wananidanganya tuko pamoja, lakini hamuko pamoja. Nakumbuka ule mwimbaji alisema, msiwe msiwe mwanamba wa matatu na usema twende, kisha wanabaki nyuma. Oh, siwe usiwe manamba wa matatu Wanaosema twende kisha wanarudi nyuma.
Yaani wananiambia twende, twende,
twende, tuko pamoja, but hatuko pamoja. Vile ambavyo unanisikia,
popote ambapo uliko, unanisikiza hiyo sauti, unanisikia hiyo injili,
nakwambia kwamba God will not forsake you.
Amen.
Mungu hatakuachilia. Kwa hivyo ambaye unatazama, na achilie neema kwako. Mungu akakukumbuke, Mungu akakupiganie, Mungu akuokoe na kizazi chako katika jina Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Pate hiyo online na Mungu akaweze kusaidia.
Kwa hivyo hata kwa